Sawa, na nipo hapa na mwenyeji Bwana Hussein ataenda kutuambia historia ya ziwa hili la Babati na mambo mengi ambayo yanapatikana kwenye ziwa hili. Kama ambavyo mwenyewe unaweza kuona, watoto pale wapo wanachota maji na wanaendelea pia na shughuli zao kama kawaida. Kuna kina mama kule ambao na wenyewe wanaendelea kufua, kuna watu ambao wamekuja pia kuosha magari, kila kitu. Bwana Hussein, mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa kabisa, hongereni.
Asante, tunashukuru.
Mimi napenda kuwa na ziwa katikati kama hivi, mnakuwa mna enjoy. Lakini kwa uchache kabisa, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama atataka kufahamu historia fupi ya ziwa hili la Babati.
Kiufupi katika historia ya ziwa hili la Babati, mwanzo wake ulianza ni mwanzo ni baadhi ya makorongo makubwa ambayo ilikuwa yakipitisha maji. Katika ile kupitisha maji basi akutana na mtizamo kwa nini kitu kama bonde. Baada ya ile bonde kujengeka na maji yale kujaa katika kutuama eneo ile kitu kama kibwawa, basi kadri mvua zilivyokuwa zikinyesha na maji yakizidi kuongezeka, basi pale ikajenga mfumo halisia, likatoka kitu kama kibwawa jinsi kilivyo. Maana hichi hatuwezi kusema ni ziwa, hichi tunasema ni kibwawa. Maana ziwa ni kama ziwa Manyara, ila hili ni bwawa la Babati mjini hapa, na lina manufaa katika eneo hili la Babati, kwani eneo hili la Babati wavuvi au vijana wengi wanalitegemea ziwa hili kwa sababu ndipo wanapovua samaki. Wakipata samaki basi ndio kipato cha kukidhi mahitaji yao, na pia lina baadhi ya vitu vifuatavyo kama kiboko wanapatikana eneo hili ambayo ni kamtwaka, na samaki wako aina mbalimbali ambao wanapatikana hapa. Kuna wale kamba kochi wanaitumika kama tunasema wanaita chambo, na kuna samaki aina ya perege weupe na wako perege wa kijani, ambao perege wa kijani wenyewe asili tunawaita kama pochi, wenyewe ni wadogo hawakui sana, ila perege wako wanakuwa umbali mkubwa, maana wanakuwa mpaka futi mpaka nusu tuseme inchi 8 mpaka inchi 10 mpaka inchi 25 pia wanapatikana eneo hili. Na pia kuna aina ya kambare ambao nio ni watamu wanapatikana eneo hili. Nadhani sifa ya Babati inajulikana kwa sababu samaki wa hapa ni watamu kuliko kitu kingine.
Bwana, mimi nimeonja samaki wa hapa ni watamu, nimekula perege leo. Watamu kweli kweli. Lakini tukiachana na hivyo, kuna ka historia fulani hivi Hussein, nimesikia kwamba hapa hapa kwenye sehemu hii kwenye ziwa hili watu wanapovua samaki wanapatikana, lakini hawapatikani kwa wingi sana.
Ndio.
Kuna kitu fulani hivi kilifanyika pale nyuma. Hem, tuambie na mtazamaji pia ajue kitu gani ambacho kilifanyika. Kuna mtu mmoja alifanya kitu fulani ambacho akapewa onyo na mzee wa kipindi hicho kwamba wewe kama mvuvi umefanya hivi, samaki hamtopata. Hii ikoje hii?
Hiyo ipo kweli, ni sahihi na ni formula ya wazee wa zamani, na kiujumla ilisema, tulisema siri ya kambi haifanyaje, haitoki ovyo. Endapo tutakaitoa siri ya kambi kama hiyo, basi hiyo ni hukumu kwa wazee, na wazee walishatamka kwamba ibaki kuwa siri ya familia kama familia ya tendo lile lilotokea, basi sisi tunachukulia ize, kwa sababu hatuwezi kusema tunasema, tukisema tutakuwa tumeharibu miko ya zamani ya wazee.
Kwa hiyo kumbe kweli siri ipo.
Hiyo siri.
Kwa hiyo samaki hawapatikani sana.
Samaki kwa sasa hawapatikani kama jinsi ilivyopatikana kuanzia 98 na kurudi nyuma, samaki walikuwa wanapatikana kiasi kikubwa sana, ila kwa sasa hivi samaki wanapatikana kwa kukidhi mahitaji yetu tu sisi binafsi.
Kwa hiyo 98 ndio hilo swala lilitokea.
Ndio.
Bwana Hussein amegoma kusema hiyo siri ya kambi, kwamba wazee wenyewe wamewambia kwamba msitoe hiyo, ni siri ya kambi, mbaki nayo wenyewe.
Ndio.
98 kurudi nyuma walikuwa wanapata samaki wengi sana. Yaani wanakwambia samaki wengi wanauza mpaka wenyewe wanajiona, wanakula, wanauza, wanafanya hivyo. Lakini 98 kuja mpaka hivi sasa hivi 2022 samaki wamekuwa sio wengi kama vile zamani. Na ni kutokana tu ya kwamba kuna jambo ambalo lilifanyika na wazee wamewaambia ole wenu mtoe hiyo siri. Na wenyewe kama vijana wanaendelea kubaki nayo siri hiyo hiyo. Sisi tumejaribu bwana kuwauliza, wamesema hapana, hawezi kuitoa. Sawa, mbaki nayo wenyewe siri yenu.
Nashukuru.
Sawa, lakini tukiachana na hivyo, mtu ambie, hapa umesema hapa pia wanapatikana viboko kama hivi, na kuna wakati wanasema kwamba usiku wanatoka viboko, wanatoka huko nje, mnakutana nao barabarani. Vipi changamoto ikoje?
Hiyo changamoto ni kubwa na ni mbaya sana, kwa sababu ni changamoto ambayo inasababisha mpaka mauaji. Kwani viboko hawa hapa sasa hivi, viboko sio viboko wa kawaida, ni viboko ambao wanafanya mauaji ambayo kiasi kwamba imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wanaovua usiku, Inabidi watu wengi watumie kuvua mchana, na samaki usiku ndo wanapatikana, sio mchana. Mchana ni wachache sana, ila kwa usiku wanapatikana wengi. Sasa pale usiku unapofika, wale viboko wanatoka nje, wakati wanarudi basi husababisha madhara makubwa. Ndo hapo unakuta mtu kama ametoka kuvua ajui chochote, anakumbana naye, basi tayari inakuwa ni tatizo hilo, kwani kiboko anaporudi ni mkali kuliko anapotoka. Anapotoka anakuwa mkali, anapokuwa sio mkali sana, kwa sababu anakuwa anaenda kutafuta chakula, hana kipingamizi. Na hata ukikutana huko mtaani mkipishana, unaweza ukampisha au ukamtishia akakimbia, lakini kama ana mtoto ni tatizo, kwa sababu hata kukimbia atakuandama, na matokeo yake atakusababishia mauaji au atakuumiza au atakujeruhi. Ndo kama unasikia, nadhani ni kama wiki tatu, wiki mbili tatu zimpita, pia tatizo kama hili lilitokea. Ni ndugu na wa familia, ni wa karibu na hapa hapa, alipata matatizo kama hayo, na yapo ni mpaka alifikia alikufa kwa sababu ya kiboko hao hao. Ndio.
Hao ndo viboko ambao wamekuwa wanaleta madhara, lakini wenyewe wanakuambia wanakutana nao tu njiani na wanapishana nao. Kuna wavuvi hao pia wapo hapa wengi wengi tu bwana. Mimi nataka mje kwa hapa bwana, hem tuambieni huwa mkipishana nao inakuwaje? Njooni bwana tafadhali hapa tuzungumze. Huwa ukikutana mawili matatu kuhusiana na viboko, afu Hussein ubaki hapa hapa.
Mzungumza mawili matatu na wewe hapo.
Hussein bado mimi na mazungumzo sana wewe. Mkikutana na viboko inakuwaje? Nani kule njiani kule kama hivyo usiku ambapo mnakutana nao huwa inakuwaje?
Zungumza kwa hapo mtu wa picha.
Na kiboko ukikutana naye, ina maana kwamba ukimwona kama anavyokuja, unatakiwa ukwepe sehemu ambayo unapoenda, unatakiwa umkwepe sehemu yenye majani kama mojawapo ya maranda. Ukimkwepa kwa kule, kwa ajili kiboko akiguswa pua na randa haingii kule kwenye sehemu ya randa.
Randa ni nini? Mimi ukiniambia randa,
Ndo haya hapa kama haya
Haya hapa hivi. Maranda ni kama haya hivi.
haya ndo maranda haya.
Haya ndo maranda haya.
Haya yanapatikana wapi sasa?
Yanapatikana huku ziwani.
yako huko ziwani, ndo alofunga ziwa.
Ndio aliofunga ziwa.
Kwa hiyo ukikutana naye mule ziwani, nyewe wenyewe mnajua kwamba sehemu ipi yenye maranda.
Tunamkwepa huko. Ina maana tunavyomkwepa, ina maana hatuzuru,
Akigusana, yani haya kwamba akimgusa kwenye pua.
anarudi nyuma.
Anarudi nyuma. Anahisi kama fence.
Bwana, hii ndio fence ya kuweza kumkimbia kiboko ukiwa kwenye maji. Akikutana na haya wenyewe wanaita maranda. Yakimgusa kwenye pua anarudi nyuma, kwa hiyo anakuwa tena hana madhara yoyote yale. Hizo ni moja kati ya changamoto ambazo wanakutana nazo hapa, licha ya kupata faida ya samaki, licha kama hivyo ya wenyewe wanapata faida ya maji, wanafua na vitu kama hivyo, lakini changamoto ambazo wanakutana nazo ndio hizo. Part 1 inaishia hapa, lakini kwa mwendelezo zaidi wa haya ambao umeyatazama na kuyasikiliza, endelea kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter @cfmtanzania, na kule YouTube ni CFM Tanzania. Lakini pia vile vile tusikilize kupitia online ambapo tunasikika vizuri kwenye website ya www.cfm.co.tz ama Radio Box kupitia simu yako janja. Una download application ya Radio Box, search CFM na utatusikiliza kwa uzuri kabisa. Bwana, mimi naitwa Zuhra Mwinyi kutoka hapa Babati mkoani Manyara. Nimeenjoy, asante.
103.3 CFM Dodoma. Energy, Energy, simply.